Mambo vipi? Leo ni Januari 29 ya mwaka 2019, ni siku 29 tangu ilipotimu mwaka huu hapa. Unachomaanisha ni mwezi ambao kama wabongo wengi ama watu ambao wapo katika sekta rasmi wameweza kusema mwezi mgumu, kutokana kwamba unaweza kukipata kipato chako cha mwezi wa 12 na kisiweze kufika mwishoni mwa mwezi hapa, nauita mwezi mrefu. Mimi naitwa Sangu Joseph Mkali ambaye kila siku nakuletea zile story kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile story kali ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter. Cha kufanya sasa ingia Twitter pale kwa kuandika @EARFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV. Sasa kuja account ambazo zimekuwa verified. Sasa unachokifanya ni kubonyeza like ama follow, utakutana na link ambazo zinakupeleka moja kwa moja kwenye mitandao, kwenye tovuti yetu. Kwa upande wa Facebook ukiandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, utakutana na link ambazo nazo moja kwa moja zitakupeleka kule kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo hii hapa, tuanzie kunako kona ya burudani. Kuna story ambayo inasema sababu ya video ya Billnass na Roma kutumia watoto. Billnass na Roma hivi karibuni wametoa wimbo unaojulikana kama Funga Geti. Kuna watoto mle ndani ambao wameonekana. Je, sheria zetu zinaruhusu? Je, ni sawa kuonekana kwa watoto mle? Basi majibu yote utayapata kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Na kingine ni kwamba baada ya watoto 9 kuuawa, maamuzi yatolewa. Juzi na jana kulipotiwa kupita vyombo vingi vya habari kwamba kuna watoto 10 wameuawa huko mnako mkoani Njombe. Basi leo hii hapa kuna taarifa imetoka kama kuna maamuzi ambayo yametolewa na viongozi wa kutokea mkoani Njombe. Basi majibu yote utayapata kwenye website yetu. Suala nyingine ni kwamba Magufuli awaonya aliowateua. Amewaonya wapi, kwa nini na kwa sababu gani? Majibu yote ni kwenye website yetu. Kingine ni kwamba askari wa JWTZ afariki akijiokoa kubakwa na fundi. Askari wa JWTZ na fundi wapi na wapi? Unaweza ukajiuliza kisa hiki imekuwaje mpaka huyu mlinzi wa amani ama mlinzi wa raia mwisho wa siku na yeye ameuawa na fundi? Basi majibu yote utapata kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu usiache kubonyeza alama subscribe kwenye channel yetu hapo ya YouTube ili uweze kupata ile story kali ambazo tumekuwa tukikuwekea kila siku kupitia hizi video ambazo nimekuwa nikikufanyia. Lakini pia ukibonyeza alama subscribe utapata nafasi ya kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiruka kwenye chaneli yetu ya East Africa TV. Nikusihi tuendelea kuenjoy kupitia tovuti yetu na mitandao yetu ya kijamii ya www.eatv.tv.